Alisema hili kwa sababu juzi nilikuwa na dereva mmoja mdogo sana wa kawaida tu, kanipakia kwenye gari yake. Akaulizwa na mtu anatoka DRC, kwa nini nyinyi Watanzania mnaipenda sana nchi yenu? Kila Mtanzania anaipenda nchi yenu. Akamwambia, mimi nimekaa kwenu miaka miwili. Siku nilioingia Tanzania niliona kama nimevua mzigo mzito sana kichwani nikautua chini. Asema kwenu nimeshuhudia raia mwingine mwenye pesa anamwagiza askari ampige raia marungu na kapigwa. Haiwezi kutokea Tanzania. Ni pahala ukifika unajiona uko kwenye amani na utulivu. Naomba sana Watanzania, kama kuna kitu cha kuthamini katika nchi yetu ni amani na utulivu wa nchi yetu. Hilo la kwanza kabisa kabisa. Halitaki siasa, halitaki dini, halitaki kabila, halitaki chochote. Kila Mtanzania alipo ajue anaheshimika na mataifa yote duniani, kwa sababu Tanzania kuna amani na utulivu, na kwa sababu Watanzania wenyewe si wagomvi, si washari, ukiacha makundi madogo madogo hapa na pale. Naomba tuendelee na hilo la kwanza. Lakini la pili, niwashukuru tena Watanzania kwa kuvumilia vile vile. Watanzania ni wavumilivu sana, na niwaombe wa viongozi wenzangu tusichukue fursa hii ya uvumilivu wa Tanzania kutokuwatendea haki. Nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pale aliposema ana nia ya kukutana na vyama vya siasa na wadau wa siasa, akafanya kazi hiyo vizuri sana, akakutana nasi Dodoma, na hatimaye kikaundwa kikosi kazi ambacho kinafanya mchakato mzima kuangalia mustakabali wa kisiasa Tanzania na tunakwendaje mbele ya safari. Nasema ni hatua muhimu sana. Kwa wenzetu kwa vyama vingine huwa hawakutani watu, wanapambana. Sisi tunakutana, tunajadiliana mambo yetu na tunataka mambo yetu yaende kwa salama na amani. Nasema nalo nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania, lakini vile vile kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua hiyo ambayo ni muhimu sana, ili angalau wananchi yale mambo yanawakera yaweze kupata utatuzi na tuendelee katika taifa letu. Madhumuni ya shughuli yetu hii ya leo, kama alivyotangulia katibu mkuu wangu wa chama, ni kwamba tunataka kuwajulisha hadharani wananchi kwamba chama cha ADC ndani ya katiba yetu tumetamka wazi kabisa tutashiriki katika chaguzi zote zitakazofanyika katika nchi, ili mradi apatikane mgombea, ili mradi tuwe na uwezo wa kufinance hizo chaguzi. Na kama mnashuhudia au ninyi mashahidi, mimi mwenyewe binafsi nimeshagombea mara mbili urais wa Zanzibar. Wenzetu wengine waligombea, sisi tukagombea. Na tuligombea kwa sababu hakuna njia nyingine ya mkato ya kupata nafasi ya kuongoza kama hupiti kwenye uchaguzi. Whether uchaguzi huo utakuwa mzuri au mbaya, hizo ni determination baada ya kuingia kwenye uchaguzi kwenyewe. Uwezo ukakaa nje ukasema uchaguzi ni mbaya, kumbe hukushiriki. Hamtuoni, hatuhangaiki sana, tunacheza kama kasa. Kasa anasema anacheza lakini bamba gumu mwili wake. Sisi hamtuoni kupiga makelele, hamtuoni kwenye mikutano sana, lakini tunafanya kazi za kisayansi za kujenga watu, na hili ndio jambo la msingi sana. Mimi ni kiongozi mmoja nilioingia katika madaraka nikiwa mdogo sana, miaka 27 naingia kwenye bunge, na miaka 32 nachaguliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nakishukuru chama changu kwa kunipa nafasi hii ya kuniteua na kuniamini kwamba ninaweza kwenda kupambana katika kinyang'anyiro hiki cha kuweza kupata spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikubwa ni kwamba ninaenda kuhakikisha kwamba bunge letu la sasa linaenda kuwa bunge letu la kisasa, vile vile bunge lenye kutenda haki kwa ajili ya kuweza kuleta maslahi ya taifa letu kwa ujumla.
Kama mnavyokumbuka, Tuna swala gani ambalo tunataka kulizungumzia la muhimu kabisa, na ndio maana mwenyekiti ametoka kwenye kikao cha ukusanyaji wa maoni ya wadau wa vyama vya siasa. Yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ile task force. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili imebidi mwenyekiti achukue muda huo aweze kuja kufanya shughuli hii muhimu. Tarehe 7 Januari tulipokea taarifa kutoka kwa katibu wa bunge wa kutuarifu chama chetu kwamba kuna mchakato wa wagombea wa nafasi za uspika katika vyama ambavyo vina usajili wa kudumu. Sisi tulipokea taarifa hiyo tukatoa taarifa ya chama kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla, na nyinyi mmeshuhudia siku hizi mbili tatu zilizopita wanachama wakifanya harakati za kuchukua fomu na kurejesha fomu. Na sisi tulianza michakato yetu mikubwa kabisa ya chama. Tulipokea wanachama wetu wawili ambao wamechukua fomu. Mmoja anaitwa Maimuna Saidi Kasim ambaye alichukua tarehe 16 na mwingine anaitwa Innocent Silio ambaye alichukua tarehe 18. Tukapeleka majina hayo kwenye vikao vya chama kama tendaji ambayo iliongozwa mwenyekiti tarehe 20 jana, na tumemaliza vikao vya maamuzi na mchakato umekwenda vizuri. Inayofuata sasa ni taarifa ya chama ambayo ataitoa mwenyekiti. Atazungumza na nyinyi, lakini pia atataja jina la mgombea wetu ambaye atakwenda kupambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunategemea atapitishwa na kamati hiyo ya caucus, tunategemea, lakini sisi wa kwetu anatajwa leo kwa ajili ya kwenda kupambana. Kikubwa tunasikia maneno kwamba ADC inatengeneza CV za wanachama wake. Sisi sehemu yoyote ambayo tunapeleka mgombea hatutengenezi CV. Tunakwenda kupambana tupate matokeo. Katiba ya chama inasema njia halali ya kupata uongozi katika nchi ni uchaguzi. Na chama chetu ni chama cha kisiasa, na siasa huwezi ukapata uongozi nje ya chaguzi. Kwa hiyo swala lolote linalohusiana na uchaguzi, chama chetu kinapofanya mchakato hakifanyi mchakato kwa kuvizia. Kinafanya mchakato kwa sababu ni msingi wa katiba ya chama chetu, lakini kinafanya mchakato kwa sababu uongozi wa serikali au uongozi katika nchi yetu unapatikana katika nafasi za kiuchaguzi. Kwa hiyo nataka nitoe dhana ya kwamba ADC inatengeneza CV kwa wagombea wake. Sisi tunatengeneza wagombea ambao wana sifa za kuwa viongozi. Tumetengeneza mgombea katika uchaguzi mkuu mwenye sifa ya kushika mhimili wa serikali, na sasa tumetengeneza mgombea mwenye sifa ya kushika mhimili mwingine wa serikali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo dhana hii wa Tanzania waifute kwamba tunatengeneza wagombea kwa ajili ya kutengeneza CV ya chama. Tunatengeneza wagombea kwa sababu kimsingi kikatiba katika chama chetu inatulazimu kutafuta nafasi za kinchi kupitia chaguzi, na huu ni uchaguzi. Kwa hiyo ni mfumo wa chama chetu wa kutafuta hizo nafasi.
Nasema ni hatua muhimu sana. Kwa wenzetu huko vyama vingine huwa hawakutani watu, wanapambana. Sisi tunakutana, tunajadiliana mambo yetu na tunataka mambo yetu yaende kwa salama na amani. Nasema nalo, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania, lakini vile vile kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua hiyo ambayo ni muhimu sana, ili angalau wananchi yale mambo yanawakera yaweze kupata utatuzi na tuendelee katika taifa letu. Madhumuni ya shughuli yetu hii ya leo, kama alivyotangulia katibu mkuu wangu wa chama, ni kwamba tunataka kuwajulisha hadharani wananchi kwamba chama cha ADC, madhumuni ya shughuli yetu hii ya leo, kama alivyotangulia katibu mkuu wangu wa chama, ni kwamba tunataka kuwajulisha hadharani wananchi kwamba chama cha ADC ndani ya katiba yetu tumetamka wazi kabisa tutashiriki katika chaguzi zote zitakazofanyika katika nchi, ili mradi apatikane mgombea, ili mradi tuwe na uwezo wa kufinance hizo chaguzi. Na kama mnashuhudia au nyinyi mashahidi, mimi mwenyewe binafsi nimeshagombea mara mbili urais wa Zanzibar. Wenzetu wengine waligombea, sisi tukagombea. Na tuligombea kwa sababu hakuna njia nyingine ya mkato ya kupata nafasi ya kuongoza kama hupiti kwenye uchaguzi. Whether uchaguzi huo utakuwa mzuri au mbaya, hizo ni determination baada ya kuingia kwenye uchaguzi kwenyewe. Uwezo ukakaa nje ukasema uchaguzi ni mbaya, kumbe hukushiriki. Wewe ingia, ona ngoma ilivyokwenda, kama haikwenda sawa sawa, lalamika kwamba jambo hili halikwenda sawa. Huwezi kulalamikia jambo halikwenda sawa wakati hukushiriki. Lakini jengine ambalo linatuvuta sana sisi ni wasia wetu wa Baba wa Taifa. Baba wa Taifa alikuwa anasema hivi, ukiitwa itikia wito, nenda kakatae wito kule ndani. Maana ukiitwa inawezekana kabisa akazungumzwa mambo ambayo wewe mwenyewe yanakuhusu na ungependa kuyatolea maelezo. Ukikataa kwenda, unabaki barabarani, unapiga kelele barabarani. Kwa hiyo sisi tumeendelea kushiriki katika kila hatua ambapo tunaona kuna fursa tunaweza tukaitumia. Tunashiriki kwenye chaguzi, tunashiriki kwenye mikutano mbalimbali, kila pahala ambapo kuna fursa ya kutoa mawazo yetu, whether amekubaliwa yamekataliwa, lakini tumeitumia hiyo fursa kwa sababu ni haki ya kikatiba ya kila mmoja kusikilizwa mawazo yake. Kwa hiyo nawaasa sana wenzangu ambao wanapenda sana kususia susia. Sisi tuliwahi kususia huko nyuma, tukakaa jela miaka 3. Tulisusia mpaka tunemsusia akakasirika, akasema watumikeni jela. Miaka 3 tukakaa jela. Na kuelezeni hali ya maisha yalivyo. Halafu tujiulize, baada ya kutoka jela tulipata tulichokitaka? Hukupata.
Naam.
Hukupata. Tumeandamana watu wakafa, tulipata tulichotaka? Kwa hiyo lazima utumie hizi busara na hekima ili uweze kufika unapotaka. Ndio maana chama chetu tunashiriki katika chaguzi, tunashiriki katika mikutano, tunashiriki katika kila pahala ambapo tunafikiri pana maslahi ya taifa na maslahi mapana ya nchi yetu. Huo ndio msingi wetu ndani ya katiba yetu ya chama. Kwa sababu hiyo basi tumeshiriki chaguzi mbalimbali, hata zile ambazo zimegomewa. Na leo imetokea fursa ya kushiriki katika uchaguzi wa muhimili mmoja wa taifa letu, nalo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa bahati nzuri chama chetu tumejitahidi sana kuunda kada mbalimbali. Chama chetu sisi tunasema ni shule. Hamtuoni hatuhangaiki sana, tunacheza kama kasa. Kasa anasema anacheza lakini bamba gumu mwili wake. Sisi hamtuoni kupiga makelele, hamtuoni kwenye mikutano sana, lakini tunafanya kazi za kisayansi za kujenga watu. Na hili ndio jambo la msingi sana. Mimi ni kiongozi mmoja nilioingia katika madaraka nikiwa mdogo sana, miaka 27 naingia kwenye bunge. Na miaka 32 nachaguliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mdogo sana. Na nakumbuka wakati nateuliwa mwaka 82, ilikuwa tarehe 5 Februari. Kiongozi mmoja aliondoka Home Affairs, mtu mzima kuliko mimi mara tatu. Akasema mbele ya ofisi ya chama pale Kisiwandui, na mwalimu naye ameishiwa, anachagua mtoto ule mdogo tena anakwenda kufanya nini? Alikuwa anasema neno hayo mbele ya mzee Thabit Kombo. Anamaliza kusema na mimi natokea. Akaniita, njoo njoo mwanangu. Eti fulani anasema wewe uwezi mdogo. Nani yeye kawe alikuwa, yeye alikuwa aje kwanza? Alikuwa kwa mdogo naye. Unaweza, utaweza. Nimekaa miaka 6 Home Affairs, sikupata kusaidiwa kazi yoyote niliyopewa, pamoja na kujibu maswala bungeni hata siku moja. Hakuna waziri alinisaidia, hakuna waziri mkuu alinisaidia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuandaa vijana. Na hili ndio jambo ambalo linakosekana baadhi ya vyama vya siasa. Kazi yetu moja ni kuandaa vijana waweze kushika madaraka. Nashukuru sana. Nimemwona Queen aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Mtamuona mwanamama mwingine anakwenda kugombea uspika. Kwa vyovyote itakavyokuwa, naamini kabisa utaratibu wa CCM hawatompa kura za kutosha. Lakini chama kimetimiza majukumu yake na yeye ametimiza wajibu wake. Na mimi nataka kwa kweli nimpongeze sana yule mama kwa ushujaa, ujasiri alionyesha wa kuweza kusema mimi nakwenda kupambana, akielewa hali halisi. Na hiyo hali halisi ipo. Mimi nimegombea bunge la Afrika.
CCM wakaninyima kura. Hivi kweli nani anaweza kuquestion uwezo wangu? Lakini walininyima kura. Lakini nilitimiza wajibu wangu.
Naam, naam.
Hicho ndio msingi. Nitimiza wajibu wangu kama Mtanzania, kama mwanachama safi kabisa wa chama changu, nikaenda kugombea. Na leo mgombea wetu tunasema aende akagombee, amepata ridhaa zote za chama, baraka zote za chama. Naomba na nyinyi waandishi wa habari mumtangaze sana mgombea wetu. Kwa hiyo kwa sababu gani imejengwa taasisi? Mwalimu anatoka chama cha katano au cha CCM, ingeweza kabisa akalitumia lile bunge likafanye kazi. Hakufanya hata siku moja. Alihakikisha muhimili unatimiza majukumu yake. Na pengine hili ndio jambo la kumshauri spika
Mpya.
mpya tunamtegemea. Moja katika kasoro iliyopo sasa hivi, wananchi wengi wanaona kama bunge limekosa meno kidogo hivi. Lakini kulikuwa na mambo matatu yanakosekana. Baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kila mmoja alikuwa anakwenda pale kutetea maslahi ya chama zaidi kuliko maslahi ya nchi. Mpaka pale kidogo katika bunge la 9 mimi nikiwa kiongozi wa upinzani, ilionekana kidogo tofauti kwa sababu tulikuwa tunakuja na hoja nzito mpaka wenzetu wakafikiri kwamba hapa sasa lazima tusimamie. Na spika akajionyesha kabisa anataka kwa impartial kufanya kazi yake. Na hili ndio jambo la msingi sana. Spika lazima asimame kama spika. Adam Sapi alisimama kama spika kwenye bunge la chama kimoja. Msekwa alisimama kama bunge kama spika kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na waomba maspika, namuomba mheshimiwa spika mtarajiwa, wewe ndio ukasimame kama spika, na mwingine yote atakayekuchukuliwa spika asimame kama spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio chombo pekee yake katika nchi kinachowajumuisha Watanzania wote.
Naam, bila kujali dini na vyama kabisa.
Hata lile jimbo langu la Wawi lenye watu 8,000 kuna mwakilishi wao. Hata jimbo lenye watu 300,000 kuna mwakilishi wao. Ndio bunge chombo kinachowaunganisha Watanzania wote. Hakijali dini yako, kabila yako, wapi, imradi wananchi wamekupa ridhaa, unakwenda pale. Rais anawakilishwa na anawakilisha wananchi kwa sababu wamempigia kura wananchi wote.
Wote.
Spika anapigiwa kura na wabunge waliochaguliwa na wananchi. Anatakiwa awe very very impartial. Angalie katiba, sheria, kanuni na maudhui ya mabunge katika Commonwealth. Ndio mambo manne tunayozingatia ndani ya bunge. Hatakiwi atoke hapo. Akitoka hapo basi utamuona tu anayumba. Kesho anapambana na huyu, kesho anapambana na huyu, kesho atapambana na huyu, kesho atapambana na watu. Hatopambana na mfumo. Hata kama wengi 90% na wanatoka kwenye chama kimoja, lakini bado bunge libaki hivyo.
Kimoja.
Sababu ndio utaratibu tulipotoka huko nyuma. Bunge la chama kimoja, lakini bunge lilionekana kama bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jengine mama jifunze sana, ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu alisema, ilipatikana kwa sababu Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika walikubali kuungana. Ukisahau hilo ukafikiri bunge ni la upande mmoja, kiapo chako ulichokula sio sahihi. Unakula kiapo kwamba wewe ni mbunge wa kutumikia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limekuwa formed kutokana na muungano wa nchi mbili huru, wakapatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulisisahau nayo hilo.
Sawa sawa.
Tusilisahau hata kidogo. Tusilisahau katika kitaasisi lenyewe kwamba taasisi nayo lazima iwe na muono huo. Kama kuna watumishi wakurugenzi 10, basi ujue ni watumishi hao lazima waiwakilishe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Huko tulikotoka nyuma tulikuwa na spika na naibu spika anatoka upande wa pili.
Hapo katikati tumevurugiwa vurugiwa kidogo. Pengine ni wakati mwafaka vile vile wa kurudi katika mstari ili bunge lionekane bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikamilifu.
Asante
Functions kubwa za bunge: kutunga sheria, sera za nchi, kupitisha budget, nyaraka mbalimbali za kimataifa zinazotoka kuridhiwa na bunge. Lakini kuna function moja ambayo wabunge huwa hawaitumii sana, na mimi naomba waanze kuchakarika nayo. Miswada yote ya bunge mara nyingi 99% inatoka serikalini. Lakini sheria na kanuni za bunge zinamruhusu mbunge kuleta mswada, kuleta amendment ya sheria. Na mimi niliwahi kupeleka amendment ya katiba, kaombwa sana, nikamwambia iache, muda wako utafika, stahamili kidogo. Haki hii wabunge wengi hawaitumii. Mheshimiwa Spika, waambie wabunge watumie haki hii, wasilalamikie serikali tu kwamba sheria mbovu haifai. Kama haifai, unayo haki ya kufanya amendment, lete amendment yako. Tulishiriki sana sisi katika miswada ile ya mafuta ya Zanzibar, tulishirikiana na serikali tukafanya. Tulitunga sheria ya budget, Budget Act, tulitunga sisi kama wabunge. Hatimaye serikali ndio ikakubali kushirikiana na sisi. Hii exercise kidogo inaachwa achwa ndani ya bunge, na ndio maana watu wanalalamika sana, wanalaumu serikali sana, kumbe na nyie mna fursa hamzitumii. Kwa hiyo ningeomba sana, na hasa nikiomba sana chama tawala, wakati mwingine wanawaita kwenye party caucus, wasiwaite kwenye party caucus, waache wabunge watumie nafasi yao ya kibunge kuisimamia serikali, kuihoji serikali, kusimamia masuala mapana ya taifa letu. Ila wabunge wasisahau amani na utulivu wa nchi yetu, umoja wetu ndo silaha yetu, muungano wetu ndo silaha yetu, mapinduzi yetu ndo silaha yetu. Karibuni.
Habari za asubuhi waandishi wa habari pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa majina naitwa Maimuna Saidi Kasim, kama ilivyokuwa nimeweza kutambulishwa. Kikubwa kwa siku ya leo ni nakishukuru chama changu. Nakishukuru chama changu kwa kunipa nafasi hii ya kuniteua na kuniamini kwamba ninaweza kwenda kupambana katika kinyang'anyiro hiki cha kuweza kupata spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kikubwa ni kwamba ninaenda kuhakikisha kwamba bunge letu la sasa linaenda kuwa bunge letu la kisasa, vile vile bunge lenye kutenda haki kwa ajili ya kuweza kuleta maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana na nakishukuru sana chama changu. Asanteni.
Kielimu.
Kielimu, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, nina shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma ambayo nimeweza kuipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Na vile vile nina astashahada katika masuala mazima ya port management ambayo pia niliipata katika Bandari College. Kwa hiyo kielimu niko vizuri, nina uwezo wa kutosha, nina taaluma ya kutosha. Na hivi vyote au masuala yote ya kibunge ni mambo ambayo tayari nishasoma sana, ninayafahamu na pia nina uwezo nayo. Kama pia nilivyotangulia kusema kwamba niliwahi kuwa kiongozi, kwa hiyo hivi vyote nishaifanyia mazoezi, so vitu vigeni kwangu. Nashukuru sana, asanteni.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.